Kukufunga miaka 10 bila faini. Ndivyo alivyosema huyo. Amen. Nilikuwa natarajia tufike kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sikuogopa, sinaomba Mungu wangu. Sijakuja kwako nikakugongea nikaomba. Tulivyoenda kule huko nje, oh, nisamehe, sitafanya tena. Haya, mimi hata hapa mwili limefurafura tangu juzi anaumwa na umbu.
Maneno yaliisha. Nipe mkono waone. Nipe mkono waone. Unaona hiyo? Umeona hiyo? Bado ile miguu, ile miguu nayo ninatabiri ikafunguliwe katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena.
Hey, hakikisha unazunguka. Hebu katika mziki wa Yesu. Namna hii.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema naenda kuongea kuhusu Mungu asifiwe. Naenda kuongea kuhusu ombi la imani. Kwa hivyo najua ya kwamba uko pamoja nami. Fungua kitabu cha Matendo. Hiyo neno linatokea hapo. Nyinyi muombeeni tu polepole, akusanye vitu vyake na anze safari aende. Hapa Mungu anaabudiwa yule wa kweli, sio wa mguu mmoja. Hiyo Mungu wako kiwete peleka huko mlikotoka naye huko. Mlitukuta hapa hapa na mtatuacha hapa ha? Amen. Fungua nami sasa kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 3. Naenda kuongea kuhusu ombi la imani. Bwana Yesu asifiwe. Najua umekuja hapa unao matatizo mengi. Najua umekuja hapa unapitia jambo hili moja ama lingine, unafika mahali unaona kana kwamba Mungu hayuko. Lakini msimamo wako wa imani wacha ukasimame na uendelee kuomba, na wakati wake Mungu atafanya kama anavyotaka yeye Mungu. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 3 mstari wa kwanza tutasoma mpaka 19. Basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3, mtu huyu akiwaona Petero na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petero akamkazia macho pamoja naye Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia apate kitu kwao. Lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Tunaachia hapo na tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, kwa mara nyingine neno hili umetaka tukashirikiane asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Wacha Mungu likaingie ndani ya mtu ili likafungue mtu na jina lako likatukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba Petero na Yohana walikuwa kazi yao wanaenda kwa kanisani kuomba ama hekaluni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba kulikuwa na huyu mtu ambaye alikuwa akichukuliwa na watu na kuja kuwekwa pale kwa mlango wa kanisa lile lililokuwa likiitwa mlango mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu naona kwamba alikuwa mlemavu, ni mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea. Hivyo basi watu wale walikuwa na kibarua kila wakati ya kwamba kila asubuhi watamchukua wamuweke kwa ule mlango, ili yule yeyote aingiaye ndani ya ile hekalu na anayetoka akaweze kumupa sadaka, kwa sababu hangeweza hata yeye mwenyewe kujifanyia kazi na kupata fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie hivi, mtu wa Mungu, kuna mambo mengine lazima wewe mwenyewe utake kutaka. Amen. Utake kutaka wewe mwenyewe, na usipotaka wewe mwenyewe, hata ukaombewa, ukawekewa mikono, ukaongezwa na miguu, lile tatizo haliwezi ondoka. Amen. Huyu mtu alikuwa kila siku, naona kama alikuwa ameisha matumaini, amekufa matumaini, anajua jinsi nilivyo, kama alikuwa amezaliwa hivyo, kama alikuwa amepata baadaye, lakini maandiko inasema Taka kutoka wewe mwenyewe. Taka Mungu mwenyewe ashuke ndani yako ili hali ulio nayo ikuondoke. Yule kiwete akawatazama alipoambiwa tutazame sisi. Amen. Mwangalie yule Mungu. Mwanadamu anaweza akakusaidia, ikafika mahali akachoka, ikafika mahali akafika mwisho, lakini Mungu hana mwisho wala hatachoka na wala hata kusema, maana amekusaidia siku nyingi. Mungu anaitwa Mungu na atabaki kuwa Mungu. Amen. Kiwete yule hakuchoka, kila asubuhi na mchana anaenda kukalishwa kwa mlango mzuri. Hilo tu ndio tegemeo lake. Lakini wacha nikwambie wewe uliokoka, unapitia katika mambo mazito, unapitia katika mambo mengi, lakini leo hiyo mizigo uliyoibeba siku zote, amen, leo kamwachie Mungu, kwa sababu utabeba, utachoka, lakini mwachie Mungu. Ombi lako ni kwamba kile ninachopitia, ombi lako na liwe kile ninachopitia, kwamba Mungu mwenyewe sasa akaniondolee. Bwana asifiwe sana. Huyu kiwete alipoambiwa tutazame sisi, labda aliona leo napata zaidi ya siku zote, lakini Petero na Yohana akasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Amen. Naona labda hata alikunja uso sasa, maana anatarajia pesa, lakini anaambiwa hatuna fedha wala dhahabu. Ni kingine ni kipi? Amen. Sasa uko hapa mahali hapa, unachukua muda kufunguliwa, unachukua muda kupata muujiza wako, kwa sababu unataka Mungu afanye vile unavyotaka wewe, si vile Mungu anataka kufanya. Amen. Utaombewa sana, utaombewa siku nyingi, lakini hautaweza kupokea kwa sababu malengo yako siyo yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pe mkono mwenzako, mwambie waipata hiyo. Amesemaje? Akaambiwa ya kwamba sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu, simama na uende. Haijalishi mtu wa Mungu unapitia shida gani, haijalishi hata sasa ni mateso gani ulio nayo, siku hii ya leo mwambie Mungu niondolee, maana ni Mungu peke yake anaweza akakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tunaomba kweli, imani tunayo kweli ya kwamba tukiomba tutapewa, lakini tunaomba vibaya. Tunataka kile Mungu alicho nacho, yani vile sisi tutakavyo. Inaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unataka kupokea mshahara bila kufanya kazi, inawezekana? Ndivyo tulivyo mikononi mwa Mungu. Utachukua miaka, utachukua siku, uchukue hata siku nyingi zote. Ulize uliokoka, uliokoka jana, uliokoka juzi, hiyo si ni miaka mingi ya kuokoka. Amen. Mungu haijalishi hiyo, anataka imani iliyo tayari kutoka kwa Mungu. Wokovu wako wa kitambo, wokovu wako wa zamani haujalishi, Mungu anaangalia wokovu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika hapo tunafeli mtihani. Anaambiwa ya kwamba tutazame sisi, tumeacha kumtazama Mungu aliye juu, tumeacha kumwangalia Mungu, tunajiangalia nafsi zetu, tunajiangalia sisi wenyewe, tunaacha Mungu. Amen. Mimi kama mimi nitakuwa na bidii ya kwenda kanisani kwa sababu ninaumwa, ni mgonjwa, basi nitaenda ibada, ni mchana ni jioni nitaenda, lakini nikiwa mzima. Amen. Huwezi ukaniona maana ni mzima. Yaani kuna watu wengine hata washajulikana kabisa huko waliko. Amen. Yaani ukimwona mzee fulani amekuja kanisani, jua kimeumana. Inataka ugeuke. Amen. Taka wewe mwenyewe kutoka kwa Mungu.
Alivunjika moyo, maana alienda kumwambia, si ni mchungaji ambaye anajua neno lile tatizo lake, kwamba amuombee. Yeye akamwambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Akanunue kuku, akanunue kondoo. Haya vina Mungu hivyo. Amen. Siku inakuja utasema nini mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wako ulio nao, maana wewe mwenyewe ndio unaweza kukontroli wokovu wako. Wacha nikwambie hivi, mtu wa Mungu, simama na Mungu aliyekukomboa. Huyu kiwete alikuwa na muda mwingi na alikuwa na wakati mwingi ambao labda alivunjika moyo, akafa moyo kwa njia nyingine kama ulivyo, lakini neno linasema ya kwamba kiwete huyu akasimama na Mungu, akasimama na ya kwamba kwa sababu hata yeye mwenyewe hawezi kujipeleka mpaka apelekwe, lakini kwa sababu alijua nikienda mahali pale nitafanikiwa, lazima kila siku akawa anapelekwa pale. Amen. Je, wewe uliyeokoka si ni zaidi? Yule Mungu wako ambaye amekupa uzima, yule Mungu wako ambaye amekupa uhai, je, si ni zaidi ya mambo hayo yote? Bwana Yesu asifiwe. Sikia huo mstari wa 5 vile ambao alisema, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 7, wakamshika mkono wa kuume, wakamuinua mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Amen. Mtu ambaye ni kiwete, hizi viungo zimevunjana vunjana, yani zimepindana. Lakini alipoambiwa sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho, wakamwambia simama, wakamshika mkono wakamsimamisha. Unahitaji kila kitu ulicho nacho, mtu wa Mungu, mueleze Mungu atakusaidia. Hata ukawa unapitia hali ngumu gani katika maisha haya, simama na Mungu. Yule Mungu siku moja atakuwa jibu. Amen. Walipomsimamisha hivi vifundo vya hii miguu vikanyoka, maana zilikuwa zimepindana, lakini zikanyoka, akasimama. Simama na Mungu. Yesu yuaja, hata kama itakuwaje, kunyeshe kusinyeshe, lazima Mungu atakuja. Lakini siku ile itafika, utasema nini mbele za Mungu? Je, ulikuja kanisani kwa sababu watu wanaenda kanisani? Ulikuja kuenda kuimba kwa sababu watu wanaimba? Wewe ni kijana umekuja hapa kwa sababu ya ujana mwenzako anaenda ama wazazi wako wanaenda. Una nini la kumwambia Mungu? Amen. Kiwete lilikuwa lake ni kwamba apate cha kumsaidia, lakini alipoambiwa tutazame sisi, alipochukua hiyo imani akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu atakutendea tu. Haijalishi uko kwa kifungo gani, haijalishi uko kwa daraja gani, Mungu atakutoa, maana yeye ana uwezo wa kufanya chochote kama Mungu alivyo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunamufanya Mungu kwamba hawezi kwa sababu ya ugumu wa imani zetu. Lakini leo mwambie Mungu nimechoka. Anza kuchoka na ile hali, anza kuchoka na ile shida. Umeomba miaka 5, umeomba miaka 10, lakini unaona kama mimi nimefika mwisho. Amen. Yule Mungu aliye juu atakufungua, na chochote ambacho kitakuwa kinafanyika ama kinafanyika katika ulimwengu wa siri, yule Mungu uliyesimama naye atakufunulia hayo yote. Lakini kwa sababu tumemwacha Mungu kwa yale tunapitia, wakati tunapopata na shida tunaona kama Mungu hayuko, tunaanza kulalamika, kama Mungu yuko mbona nimepatwa na haya? Kama Mungu yuko mbona imekuwa Usichoke kuomba. Siku moja Mungu atakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 unasema hivi: akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda na kuruka ruka na kumsifu Mungu. Amen. Na wewe hapo unaambiwa ruka ruka, unaruka kamba kuna kitu kimekushika. Ona huyu kiwete ambao alikuwa anatamani siku nyingi, kama siku moja mimi nitainuka na niende nitoke katika jangwa hili. Maana aliposhikwa mkono akasimama, vifundo vya miguu yake vikanyoka, akasimama akiwa ni mzima. Amen. Na aliposimama sasa, wakaingia na Petero na Yohana, akirukaruka akimsifu Mungu. Una sababu ya kusifu Mungu na kumrukia Mungu, kwa sababu kupitia njia hiyo unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wenyewe hatujiamini. Tumeokoka ndio, tunaenda kanisani, lakini hatuamini wokovu tulio nao. Kama mtu ambaye hajui Mungu anaweza kumsifu Mungu kiwango cha kwamba hata akaweze kufanya sarakasi na vituko ndani ya mwili wake akimtukuza pepo. Je, wewe ambaye umeokoka si ni zaidi? Amen. Lakini ukiambiwa ruka ruka ruka, hata afadhali, yani unafanya vitu ambavyo ni kana kwamba unalazimishwa kupitia huko kuruka, kupitia huko kumsifu Mungu. Amen. Unaweza ukafunguka hata kabla ya neno, maana mapepo yatashtuka kadiri umeweka imani yako kwa Mungu. Huyu aliposimama amepona, akarukaruka na kumsifu Mungu, akaingia kwa hekalu. Tatizo lako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Simama na huyu Mungu aliyekuokoa, maana huu wokovu ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja utapata matunda ya hiyo kazi yako. Utapata matunda ya huo wokovu wako. Utapata matunda ya kile unachokihangaikia. Amen. Lakini wewe unasimama mahali unaona kana kwamba Mungu hayuko. Unaona kana kwamba huyu Mungu hawezi mbele yako. Na kwambia simama. Huyo adui hata aliyesimama akitaka uwe jinsi hivyo ulivyo, uendelee kuwa hivyo. Siku atakuona kwamba umepiga hatua mbele, atashangaa, maana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kibandani kwangu, huo ni ushuhuda nakwambia. Amen. Kuna adui pale. Na tena adui huyu ni mtu ameokoka na anajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akanipiga vita vya uchawi, akashindwa, mpaka akaingia kimwili sasa. Yaani anafanya vitu kimwili kusudi uongee. Amen. Nami nashukuru Mungu kwa sababu ule ufahamu Mungu ananipa. Kabla hujafanya kitu mimi Mungu ananiambia. Na akiniambia kile unachotaka kufanya, hunipa mpaka hilo jibu la kusema. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizi vituko zote alizokufanya, Mungu aliniambia ninyamaze tu. Mwisho wake nitauona. Amen. Ushangae hii juzi, mvua ilinyesha. Jumapili iliyopita mimi nilikuwa Mabanyundo. Amen. Sasa hiyo wiki, si mvua ilinyesha nyingi sana. Lakini kule Mabanyundo hakukuwa na mvua, maana tulilima mpaka tukamaliza tukarudi. Sasa nilivyokuja, nilikuja Jumatatu. Ile Jumanne siku kulikesha mvua, kukamka mvua. Nilikuja pale kibandani kama saa 7. Kule kuingia tu hata sijafungua. Huyo adui akaja. Nilikuwa naomba hivi ile ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwangu kumeingia maji, tulichimba shimo ya choo, maji yameingia mengi kiwango cha kwamba sasa pale ndani hakukaliki. Amen. Ujue ni huyu ambaye amenipiga vita siku hizo zote, lakini saa hii ananyenyekea. Si kazi yako kulipiza kisasi. Waendelea kumwamini Mungu.
Na mimi kwa ujeuri, maana niliambiwa nitulie, najua tu siku moja itakuwa. Nikamwajibu nikamwambia, yaliingiaje maji? Maana najua mtu akichimba shimo la choo lazima atafinika bati juu, kuwe kwanyesha, kuwe hakunyeshi. Yaliingiaje kwako? Yaliingia na chini. Kwa hivyo naomba niteke kule nimwage huku. Amen. Subiri kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kazi yako. Maana yeye ashafanya mambo mengi, amekusanya hiyo kazi, ile biashara amekusanya, ameenda kwa uchawi, vimeshindikana. Ameomba vimeshindikana. Na haya maombi haya ya kwamba wewe nakuombea ushikwe na vibaya, haya maombi Mungu anayajibu kweli. Hayo maombi mimi nimeombewa, lakini Mungu aliye juu amesimama naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kiwete aliambiwa ya kwamba simama. Aliposimama na kuruka ruka kwa sababu na kumsifu Mungu, maana labda kwa maisha yake hakuwa anatazamia ya kwamba anaweza akatoka kwa ule ufalme. Lakini Mungu aliye juu anakuona hata kabla wewe unene, Mungu anakuona. Akarukaruka akimsifu Mungu kwa sababu ya ule uzima. Nataka nikwambie hivi, usivunjike moyo wala usikate tamaa. Kwa wakati wa Mungu, Mungu atajibu. Lakini hiyo inategemea kwa imani yako, wala si kwa lazima. Mstari wa 9 anasema hivi, watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Labda kuna mtu amefurahia yale mateso unayoteseka, shida unazopitia, magonjwa ulio nayo, mtu amefurahia hayo. Lakini wacha nikwambie hivi, siku moja Mungu atakutoa. Amen. Atakutoa katika hayo maisha ya kung'ang'ana, atakutoa katika huo ufalme wa kuzimu, na Mungu atakufanya kama jinsi yeye anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 unasema hivi, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Wakati utakapofunguliwa, wakati utakapoinuliwa, watashangaa wale waliokutakia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kumuomba Mungu, ni mchana usiku, endelea kuomba Mungu, lakini si kumwombea adui wako vibaya. Hiyo si kazi yako. Kazi yako ni kuendelea kuomba, na wakati wake Mungu atajibu. Alipofunguliwa na alipoingia hekaluni akimsifu Mungu, maandiko imesema watu wakashangaa, wakasema, oh, ni yule aliyekuwa katika mlango mzuri. Labda wewe ni mmoja wapo ambao umedharauliwa kwa njia moja ama nyingine, umekataliwa kwa njia moja ama nyingine, katika familia yako, katika hata kazi yako. Lakini usiache kumuomba Mungu. Siku moja yule shetani ambaye anakutatiza, anayefanya ukataliwe, Mungu atakuinua, atabadilisha. Badala ya kukataliwa sasa Mungu akalete upendo. Lakini ni uendelee kumngoja Mungu, uendelee kumuomba Mungu, uendelee kumtukuza Mungu, maana yule Mungu aliyekuokoa anakujua hata jinsi unavyojijua. Alipoingia pale ndani, wale watu wakaanza kunongonezana, ama ni yule, huyu ni kweli ni yule aliyekuwa pale kwa ule mlango mzuri ambaye alikuwa akiomba sadaka, lakini Mungu amebadilika sasa. Walijua ya kwamba wewe kazi yako ni kuumwa na kichwa tu, ukija kanisani ni kusinzia. Leo hutasinzia. Amen. Wakitoka waende wakisema, ah, yule mzee fulani ambaye akija kanisani kila siku ni kusinzia, leo hajasinzia. Hicho ndicho Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kulipiza. Wewe mwambie Mungu, mwambie Mungu na uchoke na ile hali. Ni tatizo ulilo nalo, choka nalo, alafu mwambie Mungu sasa. Maana Mungu aliyekukomboa anakujua, hata yale mapito unayopitia anakufahamu. Lakini wewe endelea kuomba Mungu. Mungu aliye juu ana uwezo wa mambo yote, na siku moja Mungu atakutoa katika huo ufalme wa shetani. Amen.
Mstari wa 12. Basi alipokuwa akiwashika Petero na Yohana na watu wote wakamkusanyikia mbio katika tao lile liitwalo Tao la Suleiman, wakashangaa sana. Amen. Petero amefanya hivyo, akakusanyikiwa kusanyiko kwa sababu imekuwaje? Amen. Maandiko yanasema ukiwa na imani utafanya mambo magumu zaidi ya hayo yote ambayo yanatendeka katika nchi, maana una uwezo. Amen. Utaambia mlima huu ng'oka na utaondoka. Mlima ni hiyo shida ulio nayo. Utaomba na Mungu akufungue kabla kwenda kwa mchungaji akuombee. Wewe mwenyewe utakapoomba na ukiwa na imani, hata ukiombewa Mungu ataondoa. Sasa amefanya miujiza hiyo, wakakusanyikana sasa, wakawashika Petro na Yohana na watu wote waliokusanyikana pale. Amen. Kwa sababu ya lile jambo ambalo wamelitenda. Lakini kwa sababu utakuwa umefanya kwa sababu ya Mungu, Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wote wakusanyikane, wafanye maneno yote kwa ajili yako, lakini Mungu atakusaidia na atakutoa katikati ya hao wote. Wale wote walioshangaa walivyokusanyikana mahali pale, ili kwa sababu waangalie kile Petero na Yohana wamekifanya. Naona kilikuwa ni kitu ambacho hakijatendeka mahali pale. Amen. Hayo ndiyo Mungu anafanya. Yale mwanadamu ambayo hayawezi ndiyo Mungu anayafanya. Lakini Mungu hawezi kujifanyia peke yake, atatumia mwanadamu ambao ni wewe. Kwa hivyo unaposimama na Mungu wako, huyo Mungu atakuwa kimbilio na tegemeo ndani ya maisha yako. Mstari wa 12 unasema hivi: hata Petero alipoona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Bwana Yesu asifiwe. Naona hii ni kesi sasa. Wamekusanyikana mahali pale, wanasema ya kwamba wakaanza kunungunika kwa yale Petero ameyafanya. Lakini Petero akajikaza mshipi, akasimama akasema, enyi watu, mbona mnatushangaa sisi kana kwamba huyu mtu tumemfanya aende kwa nguvu zetu ama kwa wokovu wetu ambao ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba na kumtukuza Mungu, Mungu anainuliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoombea mtu na kufunguka, haina haja ya kujigamba, kwa sababu umefanya wewe, umetumika kama chombo. Amen. Mwenye kufaa kutukuzwa ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikapeleka adui yangu. Amen. Usishangae, najua kuna mambo mengi mnayopitia kiasi cha kwamba mtu unaonekana kwamba hata haya maisha yamenichokesha. Wacha unapata hizo shida na matatizo hayo kusudi Mungu akuinue. Amen. Hii ni kwa 02 hii 03 mwezi wa 6 na tarehe 7. Amen. Kuna jirani ambaye yeye alikuwa ni mchawi na mwana biashara wa kutengeneza mahamri kama Kelenoni, lakini si wewe, wewe si mchawi, umeokoka. Amen. Jambo la kwanza, hiyo mahamri alikuwa anaweka uchawi ndio watu wanunue. Kaendelea hivyo, lakini hakuweza kunikamata, though nilikuwa nanunua kwake. Amen. Siku moja akaja akafanya sarakasi na vituko ambao zilisababisha tukampeleka Nyali. Amen. Mimi nakwambia nangoja kule Shimo la Tewa kule nikafungwe, maana huko ndio sijaenda. Lakini Nyali, Bamburi, sijui ni wapi, kote nimeenda. Bado kufungwa tu, si watu wanafungwa huko. Bado kwenda huko. Tukaenda. Mwanzo akaanza kuenda kwa mzee wa mtaa pale Sarajevo pale.
Huyo mzee wa mtaa ni mchawi mwenzake. Amen. Wakayapanga wakayamaliza, alafu akaniletea barua. Hiyo hata haikumtisha. Tukaenda. Tulivyoenda, kaona yule mzee wa mtaa ameegemea kule upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema haya, tutapatana mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Saa 3 usiku amelala. Polisi, gari ya polisi ikaja ikamchukua. Vile vile alikuwa amejifunga maleso mawili hapa na hapa. Si wamama tunajua hiyo. Hivyo hivyo ndivyo alivyoenda nya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, alivyoenda kwa mzee mtaa, ameenda ripoti kama mimi naharibu vitu vyake. Kila siku ni maombi, choma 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 choma, naharibu vitu vyake. Kila siku ni choma choma choma. Kwa choma nini? Anaharibu vitu vyake. Kwa hivyo hiyo ikawa sababu ya aende akanishtaki, maana nachoma vitu vyake. Kwa hivyo nikiomba nisichome. Pepo ana adabu. Tutamchoma hata sasa hivi. Amen. Alipokuja achukuliwa na polisi ya usiku, yule mzee mtaa si wako. Kaenda akalala huko Nyali. Tulipoamka ni Jumapili, tukaenda kanisani. Hii kanisa ilikuwa bado iko kule Bashir kule. Amen. Kalala huko, ndugu zake wakaja akatuomba hiyo asubuhi, nendeni mkamtoe, maana sijui ni nini. Hao ni Waislamu. Huyu mama ni mdigo huyu. Amen. Sasa alichukua ule udigo wake kwamba yeye ana nguvu, lakini kuna Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Tukawaambia nasi tukafanya jeuri, hatuwezi kwenda Nyali, tuenda kanisani tukombe Mungu wetu mpaka Jumatatu. Amen. Akakaa huko Jumamosi, si ndio, usiku. Jumapili akalala huko, akaamka Jumatatu. Ndio Jumatatu tukaenda. Tulipofika huko, haya tukaongea. Mimi sikuwa najua hiyo ilikuwa ni mara ya pili sasa kupelekwa huko kwa ajili ya maombi. Amen. Huko nimeenda na hizo kesi zote ni kwa ajili ya maombi. Nachoma vitu vya watu, nateketeza vitu vya watu. Lakini ujue naomba kwangu na yeye mtu yuko kwake. Kaenda ikaongewa, kumbe ukienda kule unapewa askari ambaye pia kama wewe ni Mkristo kuna askari ambaye ameokoka unapewa, kama wewe ni Muislamu hivyo. Mimi sikuwa najua. Amen. Haya akaongea, si ndiye yeye aliyesema? Akaongea mpaka mwisho. Haya ikabaki mimi muda sasa niongee. Nikaongea mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bado maamuzi sasa yaamuliwe. Sasa yule hostess akasemaje? Akasema kumbe yeye naye ameokoka, si Mkristo tu. Unajua kuna mtu ambaye ni Mkristo lakini hajaokoka. Waamini hivyo? Hawa Amen. Hawa ni Wakristo lakini hawajaokoka. Lakini huyu alikuwa ameokoka. Akasema ya kwamba sisi Wakristo, sisi waokovu, hatuamini uchawi, hatuamini pepo. Lakini uchawi uko na pepo yuko. Sasa nakuuliza wewe mama, huyu anachoma vitu vyako ni vitu gani? Akamchaguza kabati, masufuria. Hizo ndizo alizoulizwa huko Nyali. Vikombe, alijibu nini? Yasemeka hivyo. Amen. Akanyamaza zi. Sasa mwisho akasema, tokeni hapo nje mkapatane alafu mrudi. La sivyo huyu mama ana uwezo wa kukufunga miaka 10 bila faini. Ndivyo alivyosema huyu. Amen. Nilikuwa natarajia tufike kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sikuogopa, sinaomba Mungu wangu. Sijakuja kwako nikakugongea nikaomba. Tulivyoenda kule huko nje, oh, nisamehe, sitafanya tena. Haya, mimi hata hapa mwili limefurafura tangu juzi, anaumwa na umbu mpaka limejaa mafuro mafuro. Asema hiyo ni adabu. Amen. Nikamwambia mimi nilishakusamehe kitambo, lakini nilikuwa kufika hapa nataka nijue yule Mungu wako unayemwabudu na yule wangu. Amen. Tukarudi hapo ndani kusema tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumaliza kule tumemaliza, tukatoka. Wao akatoka na mbele na watu wake.
Sisi tukaja nyuma. Tukifika nyumbani, kumbe ameshuka pale laisi, ameenda tena kwa uchawi, kwa uganga. Tukirudi nyumbani kumevunjwa nazi hapo mlangoni na michele magwa, ati tuje tukanyage tufe. Haya, huyu ametubu kweli? Simama, nasema siku inakuja. Yule kiwete hakuchoka, hata kama jua lilikuwa linawaka, hata kama kulikuwa kwanyesha, lakini imani yake alikuwa anajua atakapokuwa kwa ule mlango mzuri atapokea cha kumsaidia. Wewe uliye mahali hapa, uko mahali pa sawa, haijalishi pepo atakupiga kwa njia gani, lakini simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafika mahali ambapo utaona kana kwamba kama wewe mwanadamu umechoka, lakini ni wakati wako ya kwamba ukamwamini Mungu. Mstari wa 13, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu baba yetu ametukuzwa mtumishi wake, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanashangaa, wanamletea mashtaka, kwa nini labda amefanya vile? Lakini Petero akasimama na ujasiri akasema, Mungu amemtukuza mwanawe Yesu. Amen. Yule ambaye mlimkana kwa Pilato, lakini amemtukuza ili jambo hili lifanyike, mkajua ni Mungu aliye juu. Amen. Usitake kujua kile Mungu anachokifanya. Usitake kujua pepo atasema nini kwa ajili ya maisha yako, maana wokovu ni wako. Hivyo simama kama ukitaka kumuona Mungu, simama ili Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 14, bali nyinyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka apewe muuaji. Wakati Yesu amepelekwa kwa Pilato, Bwana Yesu asifiwe, wakamkana Yesu, mema yote aliyoyafanya. Wewe mtu wa Mungu, najua utatenda mazuri, lakini mazuri yako hayatakumbukwa. Lakini unapoendelea kumwamini Mungu, Mungu mwenyewe atalikuza jina lako. Mungu mwenyewe atakuinua. Wewe uliyekuwa hujulikani, wewe uliyekuwa watu hawakutambui, utatambulikana, maana ana huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijidharau. Kile unachotaka, kile unachoomba, simama wewe na Mungu, ili Mungu yule aliye ndani mwako siku moja atatukuzwa ndani yako. Sasa Petero anawaambia, Yesu yule mliyemkana, mkambandika mashtaka ambayo alimfanya ya kwamba asulubishwe, na mkamleta yule muuaji ambaye ni yule Baraba muuaji, mkamfanya yeye ndio ni mzuri, afunguliwe na Yesu asulubiwe. Huyo huyo ndiye ambaye ameyafanya haya. Bwana Yesu asifiwe. Simama na huyo Mungu, mtu wa Mungu. Siku moja Mungu atakuinua. Mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi. 16, kwa imani katika jina lake, jina lake limetia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Yule Yesu mliyemkana. Sasa Petero anafanya injili. Mara ya mwisho ni lini ulifanya injili? Amen. Umemwambia mwenzako, umemwambia mtu kwamba kwa Yesu kuna ukoa. Maana wamemkusanyikia katika lile tuo la Suleiman. Sasa huu wanamshtaki, ni kama walikuwa wanamhukumu. Lakini Petero sasa anaanza kuambia vile walivyomfanya Yesu, wakamdharau, wakafanya asulubishwe. Sasa Mungu huyo huyo ambaye mlimdharau ndiye huyo amemtia nguvu huyu mpaka amesimama. Amen. Matatizo ya dunia hii yasikufanye umwache Mungu. Shida unazopitia katika huu ulimwengu yasikufanye umwache Mungu. Amen. Wiki iliyopita shetani alikuwa amefanya jambo ndani ya nyumba yangu, Lakini kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pepo alikuwa amefanya mambo ambayo yalikuwa nipatikane na matatizo na magonjwa mpaka nifikie kufa mimi ama watoto wangu, lakini kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu mwenye kufanya hivyo si ati ni sababu nyingine tu, ni sababu ya kwamba naomba. Huyu Mungu sijui kwa nini aliniokoa. Maana hizi matatizo zote ninazopitia ikifika mwisho ni maombi yake yananiharibia. Amen. Hiyo wiki iliyopita Jumamosi tulikuwa katika maombi. Na yule mchawi mwenye kunifuatilia akasema alikuwa ameweka msalaba pale hapo nyumbani kwetu hapa Mombasa sasa na huko nyumbani. Amen. Na juzi nilienda kulima pale, aliweka ule msalaba katikati ya shamba, hapo ndo alikuwa ameweka. Nilipokanyaga mahali hapo nilisikia kama mguu wangu kuna kitu kimeingia. Lakini nikasema, Mungu, ulisema ya kwamba umeondoa kule Mombasa, hata huku nako umeondoa. Nikakemea na nikaendelea. Hata huyo tulikuwa sote sijamwambia. Lakini nilijua ya kwamba kuna Mungu atasimama. Amen. Jumapili asubuhi nikarauka, naenda dukani. Na nikaingia, nikapita mpaka nipite hapo katikati ya huyo adui. Amen. Kasikia akicheka huko. Nikasema, Mungu, vile nimekanyaga hapa, achilia moto. Umalize hizo vitu vyake vyote ambavyo amevikusudia. Una haja ya kuomba Mungu, mtu wa Mungu. Amen. Huyu kule tunamuita Krauni mchawi kule. Amen. Ni chifu lakini mchawi. Wale watu wa Kaloleni wanamjua, anaitwa Kafukafu. Sikia hiyo jina. Wewe ushawahi kulisikia wapi hilo jina? Amen. Kafuka. Lakini kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu aliye juu. Simama na Mungu. Maana kama umesikia ya kwamba Yesu atakuja, Yesu atakuja, simama. Huo usiku wa Ijumaa nilipoomba sasa, akaja kwa njia nyingine, akasimama hapo kanisani. Unajua sasa kanisani kule Mabanyuni, saa hii ndio tunataka kujenga kando. Lakini ile kanisa kule unaingia kanisani ndio ingie ndani ya nyumba. Amen. Akaja akasimama hapo, alafu akawa anasema, yani kama mimi ningejua pale ambapo yeye amenifikisha, nisingethubutu kuja pale. Amen. Sasa hiyo inanihusia nini? Yeye ni Mungu kwani? Nasema simama na Mungu. Petero akawaambia, Yesu yule mliyekataa, mkamfanya asulubishwe, mkamfanya ateswe, huyo ndiye ameyafanya haya. Kwa hivyo hata utakaposhtakiwa, mtu wa Mungu, kwa ajili ya maombi yako ama kwa ajili ya Yesu, usiwe na shida. Amen. Kama mchawi si utabaki kuwa mchawi. Hata ukienda nishtaki si bado utakuwa mchawi. Amen. Ninachosema ni kwamba simama na imani yako. Wacha tumalize hapo. Kwa sababu Mungu yule aliye juu ana uwezo wa kutenda. Mstari wa 18 anasema, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha nabii wale wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hiyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwa kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Petero anawaambia tubuni basi, ili zipate kuja zile siku ambazo Mungu alisema. Unasababisha wewe kwa kutokusimama kwako na Mungu, unachelewesha muujiza wako, unachelewesha Mungu kukufanyia kwa sababu haujasimama katika kweli. Amen. Maana Mungu akikwambia twende huku, wewe unavuruta hilo huko nyuma. Ukiambiwa fanya hivi, wewe unafanya hivi. Simama kama mwokovu ili ile siku Mungu aliyoitaka ikaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu kiwete akamtukuza Mungu. Nataka niseme hivi kwa kumalizia. Haijalishi wewe ni uwete gani ulioko ndani ya maisha yako, leo unaenda kufunguka. Ni uwete wa kukosa kazi, leo unaenda kufunguka. Ni uwete wa magonjwa, leo unaenda kufunguka. Si kwamba ni uwete ule wa kukosa miguu. Amen. Unaweza ukawa umejaribu kufanya mambo mengi na hayafanyiki. Huo ni uwete, lakini leo utaenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba nimeomba, nimeombewa, tatizo liko pale pale. Huo ni uwete. Nasema simama na imani na useme Mungu ondoa. Kwa wakati wake na muda huu Mungu atafanya. Haijalishi wewe utasimama kwa njia gani. Lakini tunamwacha Mungu mapema kwa sababu ya mambo yetu madogo madogo. Mwachie Mungu. Unapojitika wewe utashindwa, itafikia mahali utashindwa, lakini mwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa mwisho anasema basi tubuni mukarejee. Ni wapi umekosana na Mungu? Ni wapi umemwacha Mungu? Ulikuwa ukiomba, saa hizi uombi tena. Ulikuwa ukifunga, saa hizi ufungi tena. Ni wapi ulikosana na Mungu? Rudi. Mpe mkono mwenzako, mwambie rudi. Vile ulivyookoka si vile ulivyo sasa, rudi. Amen. Umeokoka ili umtukuze Mungu. Haujaokoka ili ukawe mtu wa maneno, ukawe wa mahangaiko. Umeokoka ukamuone Mungu. Kwa hivyo katika kule kutosimama kwako, amen, kunasababisha Mungu anachelewa kwa ajili yako. Sasa rudi. Maana maneno yote Petero amewafundisha akawaambia ni kwa sababu yenu Yesu yule mliyemkataa, mkamfanyia mabaya, mkafanya vitu hizo vyote, ndiye amefanya yawe haya. Simama na Mungu wako. Umeteseka, imetosha. Mpaka unafika mahali unasema ugonjwa huu ni wangu. Wacha nikwambie, hakuna ugonjwa wa mtu. Ugonjwa ni wa shetani. Mwambie Mungu aondoe. Ni kukosa amani, mwambie Mungu leo ondoa kukosa amani. Nahitaji amani yangu ikanirudie. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapofanya hivyo, huyo Mungu aliye juu atakufungua. Si Mungu awabariki. Tukasimame. Ukiwa uko hapo ni mgonjwa, unahitaji lolote, songa hapa mbele, mstari wa kwanza, alafu nyinyi wengine njoni mbele ili tukaombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kutukuza. Neno lako limepita kama ulivyonituma. Natazama wakati huu tunapoenda kwa kuomba, kafungue mtu ili uinuliwe. Kwa jina la Yesu nimeomba. Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba. Nimesema kama ni mgonjwa kuwa huu mstari wa mbele na upige makofi ili tuombe. Mungu yule aliyemtendea yule kiwete na akasimama, kwani wewe ni nani Mungu asikufungue? Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba.
Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba,
Asante Bwana Yesu, shuka kwa nguvu zako Mwokozi. Wewe piga makofi na ukaimba ukiwa umeaminisha ndani ya moyo wako. Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba.
jambo ni lile lile Neno lako.
Naja mbele za uso wako.
Tengeneze uso wako.
Nenda ukashuke.
Nenda ukashuke.
Ukanifungue.
Ukanifungue.
Na ukaniokoe.
Na ukaniokoe.
Ili nikawe huru.
Ili nikawe huru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndivyo walivyokiri mbele za uso wako. Tazama Mungu wa huruma, Jehova Masia, nenda Mungu ukashuke ndani ya maisha yao, ili Mungu ukainuliwe na ukatukuzwe. Nenda ukaharibu kila maroho, nenda ukavunje kila kazi zote za yule adui na mapepo yakaweze kushindwa katika damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu,
Damu yatiririka,
Ay, Yesu, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe Yesu kwa nguvu zako Baba.
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu,
Damu yatiririka,
shuka Yesu, airibosaya
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
tiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu,
Damu yatiririka,
Yesu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu tiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu,
Damu yatiririka,
Yesu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu tiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu ya Yesu,
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Yesu, Tiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu ya Yesu,
Damu yatiririka,
damu,
damu yatiririka,
Mwambie Mungu shuka ndani ya Yesu ya uponyaji ndio hiyo.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu,
Damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu. Asante Bwana Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana sasa. Nenda ukamwambia Mungu lile hitaji lako, mwambie Mungu unachotaka. Wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Kristo uliye mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi. Tazama ninakuita wakati huu, kashuke kwa nguvu zako, kashuke kwa uweza wako, kashuke na mamlaka yako, shuka mwenyewe na utakatifu wa jina lako. Nenda ukakamate mateka, nenda ukakamate mateka, nenda ukaharibu Bwana, nenda ukavunje Yesu, nenda Mungu wa mbinguni, zile vikao walizokaa kutaka kupinga safari, Yesu wewe unaona roho za yule mchawi, roho za yale maagano, Yesu ninabomoa, Yesu nateketeza, Mungu naweka moto, ninavunja nikibomoa katika jina la Yesu. Takasa mwili wake, takasa afya yake, takasa kila kiungo cha mwili wake, maumivu na uchungu ibilisi aliyembandika nayo, weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni uishi, kamujaze nguvu, zile nguvu Bwana za maombi ambazo ibilisi amezichukua, kamurudishie mwenyewe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza. Namleta mzee huyu, mutakase kwa damu yako, mfungue kwa uweza wako. Maroho yaliyosimama, pepo waliosimama kama mateka, na vunja na bomoa na teketeza na moto katika jina la Yesu. Leta mama huyu, nenda ukamutakase pamoja na mwanawe, magonjwa na mapepo kumwandama, weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu. Namleta kwako mama huyu, mutakase kwa damu ya Yesu, mfungue kwa jina la Yesu. Mwili wake Bwana, shuka na damu yako, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako, na kamata kila ufalume, na ng'oa kila miungu ikashindwa katika jina la Yesu. Namleta kwako Bwana wangu, ndio ukamfungue Jehova, shuka na moto wako Yesu, ili ukamtakase na ukamweke huru. Nang'oa kila kizuizi, navunja kila miungu, nateketeza. Achilia maisha yake, achilia kwa nguvu za moto, achilia kwa uweza wako kila miinuko iliyosimama, weka moto, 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 nateketeza kila ufalume wote katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye juu, namleta kwako mama huyu, nenda ukamfungue kwa ajili ya mwanawe, kamfungue naye mwenyewe, endelea kumhudumia. Maisha ya mapepo kuinuka yakaweze kushindwa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye juu, namleta mikononi mwako, karudishe maisha yake, karudishe afya yake, karudishe nguvu zake. Maroho na mashetani weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Bwana wangu, nenda ukamjaze nguvu, nenda ukamfungue, nenda ukamtetee kwa uwezo wa Mungu, kwa mamlaka yako yatokayo juu, katika jina la Yesu. Namleta kwako Baba, nenda ukamtakase, nenda ukamtie nguvu, mwili wake fungua, maroho na mapepo weka moto, choma katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unaweza. Namleta kwako enye maroho mliosima wa mbinguni unaweza, ndio ukashuke ndani ya mama huyu. Anza kukusanya maroho zote zilizosimama kumfunga, pepo la usingizi, nenda ukaliondoe kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyekamata baraka za maisha yake, naweka moto, naweka moto, naweka moto. Kifungo hiki cha usingizi wa mapepo aliyobandikwa, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Kusanya kila kitu, kusanya kila kitu, kusanya, nasema kusanya. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Chukua usingizi wako, chukua usingizi wako haraka, chukua, chukua katika jina la Yesu. Chukua usingizi wako, chukua usingizi, usingizi wako chukua, weka moto, weka moto. Nguvu zako zishuke ndani yake, zishuke ndani yake, zishuke katika jina la Yesu. Namleta mama huyu mikononi mwako, nenda ukamtakase, nenda ukamfungue, nenda ukamtetee kwa uwezo wa Mungu. Maroho zilizosimama nateketeza na moto, nawasha moto katika jina la Yesu. Namleta kwako Bwana, nenda ukamtakase kwa mamlaka yako yatokayo juu. Washa moto wa imani Baba katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, kamtakase mama huyu kwa uwezo wa Mungu tokao juu, kwa jina la Yesu takatifu. Nenda Bwana ukatukuke, nenda Yesu ukainuliwe. Kila miinuko na kila falme za mapepo wachafu zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Naleta tumbo la mikononi mwako Bwana, nenda ukamfungue, nenda ukamponye, mwili wake wote utakase, ufungue kwa uweza wako katika jina la Yesu. Namleta kwako Bwana mfalme uliosimama kumhangaisha akili zake Bwana Yesu. Tazama Mungu wa mbinguni, nenda ukaweke moto, nenda ukaharibu, haijalishi.
Huyu shetani anayejiinua kwa njia yote, Baba shuka na moto, Yesu shuka na moto. Haya mapepo yaliyoamuliwa yakae ndani yake Yesu, ninayahamisha, ninayahamisha, ninayahamisha mapepo ya kuteuka. Mungu amani, weka moto. Yesu weka moto, Yesu weka moto. Kila kifungo walichomfunga nacho sasa na Yesu nang'oa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa mbinguni unayeweza mambo yote. Mungu wa ajabu, shuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, washa moto wa imani ili ukainuliwe na ukatukuzwe. Kila pando la shetani Baba, nenda ukaling'oe kwa jina la Yesu. Sante Yesu, maana una uwezo, una nguvu na unatosha. Namleta kwako Bwana, ondoa magonjwa yote, ondoa ufalume wote, ondoa miungu yote, ondoa Bwana yakapate kushindwa na kuaibika katika jina la Yesu. Ninamleta kwako Mungu wa mbinguni, nenda ukamfungue hizi maroho Bwana zinazomtatiza, nguvu zake Baba ambazo shetani amechukua na kuzipeleka kule mizimuni. Sasa ninang'oa enyi mapepo, enyi wachawi mnaojua Mungu, mliochukua nguvu zake na maisha yake mkamuchukua mukaweka kule mizimuni. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Mwachilieni sasa hizo nguvu Bwana kwa zile madhabahu zao za uchawi, na mutoa Mungu ukamfungue mwenyewe katika Mwana wa Mungu unaweza. Namleta kwako, nenda ukamtakase, nenda ukamfungue. Mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe. Washa moto wa imani ndani yake Jehova, akuinue na kutukuze, ombi lake litimize. Nachotaka Bwana fanya, maana wewe ni Mungu. Mapepo kusimama mbele yako Baba, katika Yesu. Mungu unaweza, namleta kwako Yesu, nenda ukamtawale Jehova, nenda ukatukuke ndani yake, achilia nguvu yako, kila miungu na ufalume ukaweze kushindwa kwa jina. Sante Yesu kwa sababu una uwezo. Wewe ni mwaminifu uliye juu na mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, naja mbele za uso wako, nenda ukashuke kwa mkono wako ulio na nguvu, nenda ukashuke kwa damu yako. Wewe uliyemfungua yule kiwete kwa ule mlango mzuri Baba, haujashindwa Yesu kuweza kuwatoa katika ufalme wa giza, kuweza kuwatoa katika ufalme wa mapepo. Sasa ninavunja Yesu, ninavunja Yesu, ninavunja kila kifungo, navunja kila madhabahu, navunja kila aina zote, navunja katika wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, uliyemponya Masia yule kiwete Jehova, haujashindwa Mungu wa amani kufungua watu wako. Haijalishi wanaishi kwa uwete gani Baba, haijalishi wanaishi kwa uwete gani, ni wa kukosa kazi, ni wa magonjwa. Yesu ondoa, Yesu ondoa aina zote, Yesu ondoa magonjwa yote, vichwa kuuma, migongo kuuma, miguu kuuma, kosa amani, bandikwa mizigo, weka moto katika. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Najua Mungu wa amani si bure. Ulikuona sababu neno hili likasikike machoni pako. Hivyo Mungu, nenda ukashuke kwa nguvu zako na uweza wako, ukapate kuponya, ukapate kufungua, ukapate kuweka huru, ili jina lako litukuzwe. Hivyo na wakabidhi kwako, ukawatendee mema, ukawaponye, ukawafungue, ili jina lako likatukuzwe. Najua ya kwamba Mungu umetenda sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi, nimeomba Jehova na kuamini. Amen.